Taarifa kutoka nchini Urusi tunaambiwa kwamba nchi hiyo imewashutumu wanadiplomasia wa Uingereza kwa kufanya ujasusi, huku Putin akizionya nchi za magharibi kuhusu silaha za Ukraini. Msemaji Maria amesema wizara imekubaliana na huduma za usalama za FSB kufanya tathmini ya shughuli za watu wanaojiita wanadiplomasia wa Uingereza. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya NATO iko katika hatari ya kuingia vitani pamoja na Urusi ikiwa Ulaya pamoja na Marekani zitairuhusu Kiev kushambulia maeneo ya Urusi kwa makombora ya masafa marefu ambayo yametengenezwa na nchi za Magharibi. Putin ameliambia shirika la habari la Urusi kwamba hii haitamaanisha chochote ila ni ushirika wa moja kwa moja wa nchi za NATO, Marekani pamoja na nchi za Ulaya katika vita vyake na Ukraini. Wanasema ni ushiriki wao wa moja kwa moja, alisema, na kwa kweli hii inabadilisha kwa kiasi kikubwa kiini asili ya mzozo. Ameongeza kwamba ikiwa hivyo, tutachukua uamuzi ambao unaolingana na kulingana na vitisho ambavyo vinatolewa kwetu. Ubalozi wa Uingereza umepuuza mikataba ya kidiplomasia katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Ubalozi wa Uingereza mjini Moscow ulikuwa umevuka makubaliano ya kidiplomasia, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema. Msemaji Maria amesema wizara hiyo imekubaliana na huduma ya usalama ya FSB kufanya tathmini ya shughuli za hao watu ambao wanajiita wanadiplomasia kutoka nchini Uingereza. Ubalozi wa Uingereza kwa kiasi kikubwa umekiuka mipaka ambayo imewekwa na mkataba wa Vienna ambao unasema kabla ya kuendelea kushutumu ubalozi huo kwa vitendo ambavyo vinalenga kusababisha madhara kwa watu wetu. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Urusi imedai imeanza mapigano katika mkoa wa Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa vikosi vyake vimekomboa takriban makazi 10 ambayo yalitekwa na wanajeshi wa Ukraini katika uvamizi wa kushtukiza katika eneo la mpakani la Kursk mwezi uliopita. Rais wa Ukraini Zelensky amethibitisha kwamba Urusi imeanza hatua za kupinga ambazo zimeenda sambamba na mpango wetu. Urusi imesema kuwa vikosi vyake vya kitengo vya kaskazini vimekomboa makazi hayo kwa muda wa siku 2 katika eneo karibu na Sinagosti katika upande wa magharibi wa eneo hilo ambalo linakaliwa na Ukraini katika kampeni yake ambayo imezinduliwa tarehe 6 mwezi Agosti. Ishara ya kwanza ya mashambulizi ilitoka kwa makamanda wa kikosi maalum cha Chechnya, kwa mujibu wa Meja Jenerali Aprit, ambaye aliongeza kuwa brigedia 6 za Ukraini zimepata hasara kubwa. Afisa wa Ukraini anayepigana katika eneo la Kursk aliambia VOA kwamba uvamizi wa Urusi umeanza magharibi mwa Sudzha. Mapigano ni makali sana na hali sio nzuri kwetu kufikia sasa, afisa huyo alisema kwa sharti la kutokutajwa jina. Mashambulizi ya Ukraini yameanzishwa kwa lengo na dhahiri kabisa ya kuvuruga Urusi kutoka katika harakati zake za kuendeleza vita mashariki mwa Ukraini. Sasa inadaiwa kuteka hadi kilomita za mraba 1300 katika eneo la Urusi, lakini vikosi vya Urusi vimeendelea kuteka vijiji vya mashariki mwa Ukraini na vinakaribia katika mji wa kimkakati kabisa wa Pokrovsk. Wanasema kwamba wachambuzi kutoka katika taasisi ya utafiti wa vita yenye makao yake makuu nchini Marekani wamesema ukubwa wa mashambulizi ya Urusi hayajawekwa wazi na kwamba ilikuwa ni mapema kufikia hitimisho lolote. Mpenzi mtazamaji, tukitoka Urusi moja kwa moja twende mpaka Syria ambapo tunaambiwa kwamba vikosi maalum vya Israeli vimevamia eneo la makombora nchini Syria. Maelezo yanaibuka kuhusu uvamizi ambao unaonekana kufanywa na vikosi maalum vya Israeli katika kituo cha kutengenezea makombora cha Hezbollah nchini Syria. Serikali ya Israeli haijasema lolote kuhusu operesheni hiyo ambayo kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya Marekani wanasema kwamba imefanyika mwanzoni mwa wiki hii. Vyombo vya habari vya serikali ya Syria vinasema takriban watu 18 waliuawa siku ya Jumatatu katika uvamizi huo karibu na mji wa Maslai nchini Syria, karibu maili 25 kilomita 40 kaskazini mwa mpaka wa Lebanoni. Wengine kadhaa wamejeruhiwa. Kwa mujibu wa gazeti la New York Times, wanasema vikosi maalum vya Israeli vilishuka kutoka katika helikopta kuweka vilipuzi ndani ya kituo kilichojengwa na Irani na kuondoka na Stakabadhi zenye taarifa nyeti. Maafisa wa Marekani pamoja na wengine ambao walinukuliwa katika gazeti hilo wanachora taswira ya operesheni ya kijasiri iliyoundwa kuharibu kituo cha kijeshi cha chini chini. Mashambulizi ya anga yalitumika kupunguza ulinzi wa Syria na kuzuia uimarishaji katika eneo hilo. Kwingineko, wanasema ripoti katika tovuti ya habari ya Axios imenukuu vyanzo vitatu ambavyo vinasemekana kwamba kufahamu operation hiyo ambayo inasema kitengo maalum cha Shadadi pamoja na jeshi la wanahewa la Israeli lilifanya uvamizi huo. Shirika hilo pia limeripoti kuwa Israeli iliarifu Marekani kabla ya operation hiyo kupangwa na kufanyika na ikukubaliwa na upinzani wowote kutoka katika ikulu ya Marekani. BBC bado haijaweka wazi kuthibitisha ripoti hizo kwa njia ya uhuru. Serikali ya Israeli haijatoa maoni yoyote, lakini uvamizi huo unaonekana kuwa umeundwa ili kuzuia Irani kusambaza makombora ya usahihi kwa Hezbollah, mshirika wake wa karibu kabisa Lebanon. Israeli ilishambulia kituo hicho miaka 6 iliyopita na imetekeleza makumi ya mashambulizi ya anga dhidi ya Syria tangu vita vya Gaza kuanza karibu mwaka mmoja uliopita. Lakini kuweka wanajeshi wa Israeli ndani ya Syria ni jambo lisilo la kawaida. Hii itakuwa ni moja ya operesheni ya kisasa zaidi ya aina yake katika miaka ya hivi karibuni. Na tunaambia kwamba wezi wa vipepeo wametozwa faini ya juu zaidi kuwahi kutokea Sri Lanka. Baba wa Kitaliano pamoja na mwanaye wametozwa faini ya rupia milioni 60 za Sri Lanka kwa kujaribu kusafirisha mamia ya wadudu wasiopatikana katika eneo jingine, ikiwa ni pamoja na aina 92 ya vipepeo. Walinzi katika hifadhi ya kitaifa ya Yala walimkamata Luigi Ferrari mwenye umri wa miaka 68 na mwanaye Mattia mwenye umri wa miaka 28 mnamo Mei 8 mwaka huu baada ya kupatikana na mitungi ambayo ilikuwa na wadudu hao. Wanaume hao walikuwa wamewavutia wadudu hao kwa vivutio vya wanyama na waliwapanga kutumia mifuko ya nta kuwahifadhi kwa kemikali, uchunguzi umeonyesha. Walitiwa hatiani mwanzoni mwa Septemba kwa kosa la kukusanya na kumiliki na kusafirisha wadudu hao kinyume cha sheria na kutozwa faini ya juu zaidi kuwahi kutokea kwa uhalifu wa wanyama pori nchini humo. Mmoja wa askari wa hifadhi hiyo aliambia BBC kwamba siku ya tukio dereva wa safari Jeep alifahamisha timu yake ya uvamizi kwamba gari ambalo lilitiliwa shaka lilikuwa limeegeshwa kando ya barabara na kwamba watu wawili ambao walikuwa ndani yake walikuwa wameingia msituni na nyavu za wadudu. Askari hao walifuatilia gari hilo na kupata mamia ya mitungi yenye wadudu hao kwenye shina lake. Wadudu wote walikuwa wamekufa tulipowapata, waliwekewa kemikali kwenye chupa, Bwana Natras alisema walikuwa ni zaidi ya 300. Anasema wanaume hao wawili walipatikana na mashtaka 810 lakini baadaye walipunguziwa hadi 304. Wanaweza kukabiliwa na kifungo cha miaka 2 jela ikiwa watashindwa kulipa faini hiyo.